Kwa Mwakilembe upo?
Nipo Wagara.
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mm.
Ni amani amani tu kama mbinguni, japo kwema si kwema, lakini ni kwema. Basi mimi nasema wazi kwamba acha tu, acha waendelee kumalizana, kwa sababu wameamua wao kumalizana.
Mhm.
Basi mimi ni nani niwapinge wao, Mwakilembe?
Mm.
Mimi ni nani niwapinge wao? Na
Mm.
ninapozungumza hivi ya kwamba wameamua kumalizana, acha wamalizane. Mwakilembe, ndugu yetu Jerman hapa anasema kwamba nani mwenye haki ya kuishi hapo?
Mhm.
Nani mwenye haki ya kuishi hapo Israeli? Mwenye haki ya hiyo ardhi ni nani? Mwenye haki ya hiyo ardhi ni nani haswa?
Sasa hapo unajua kuna mambo mawili.
Mm,
Kuna historia alafu kuna Biblia.
mm, mm,
Ndio shida inapokuwa hapo.
mm,
Lakini ukija kihistoria inaonekana Israeli ni mvamizi.
mm,
Amevamia taifa la watu. Kwa sababu hili taifa si limeanzishwa tu juzi hapa mwaka ni miaka 70 tu hapa.
mm, mm,
Limeanzishwa. Hawa Wayahudi hawa wakisema kuwa sisi tulitoka tulienda huko mbali, tumevamiwa na nini, hapa ndio kwetu hapa.
mm,
Lakini tulienda huko mbali, na baada ya kwenda huko tumekaa miaka, ndio tumeanza kurudi nyumbani. Ndio hiyo mwaka 1947 48 pale Umoja wa Mataifa ukawaanzishia hawa watu hilo taifa. Kwa hiyo kwenye historia hii inaonekana mwenye haki ya kukaa pale ni Mpalestina. Lakini ukirudi kwenye swala la Biblia, wao Wayahudi wanasema hivi kuwa sisi tuna haki ya kukaa kwenye ardhi ya mababu zetu kama vile ambavyo Wachina na Wahindi na Waafrika wana haki ya kukaa kwenye ardhi ya mababu zao.
mm, mm.
Sasa wanaulizwa, nyinyi ardhi ya mababu zenu iko wapi? Ambia ardhi ya mababu zetu ni hapa Palestina. Kivipi sasa? Ndivyo ramani zinavyoonyesha humu, tuliandikiwa humu kwenye ramani nani. Kwa hiyo inakuwa ni nini?
Mwakilembe, umesema wazi kwamba
Mhm.
tukiangalia historia, mwenye haki wa kuishi pale
Mm. Ehe.
ni Mpalestina.
Ya.
Mpalestina ndo ana haki ya kuishi pale Israeli.
Ndio.
Na tukiangalia historia hiyo hiyo, Mwakilembe, hiyo hiyo,
Eh. Eh. Mhm.
Myahudi anaonekana yeye ni mvamizi,
Mhm.
yeye ni mvamizi, ni mvamiaji.
Ya.
Kwa hiyo historia inamhukumu
Myahudi.
Myahudi kwamba pale sio kwake,
Mhm.
pale ni kwa watu wengine.
Eh.
Swali ni kwamba nani mwenye haki?
Mhm.
Nani mwenye haki wa kumiliki ile ardhi,
Mm.
ile ardhi ya Palestina au ya Israeli? Nani ana haki pale? Kuna mwenye haki pale?
Mhm.
Maana kuna mtu mmoja alisema ardhi ni ya Mungu. Kwa mtu mmoja alisema kwamba wazi kwamba ardhi ni ya Mungu.
Ah. Sasa Mungu si ndo amewapa wanadamu? Mbona yeye mwenyewe anasema mahali miguu yenu itakapopakanyaga nimewapa pamekuwa penu.
Sasa walikanyaga pale pia Wayahudi.
Na, yaani unaongelea walikanyaga Wayahudi enzi za Ibrahim
Mungu anasema mahali mtakapokanyaga nimewapa pamekuwa penu.
penu.
Walikanyaga Wayahudi pale pia, na wao wana haki pia kukaa pale. Okay, wewe Mwakilembe ukisema kwamba haya, ukisema kwamba historia inasema Palestina pale ndio kwao
Mm. Mm.
na Wayahudi ni wavamizi.
Mhm.
Sasa najiuliza, ukisema hivyo kwa Myahudi aende wapi sasa hivi kwa mfano?
Mm. Myahudi aende wapi?
Nakuuliza wewe sasa, aende wapi Myahudi?
Mwanzo alikuwa wapi?
Alikuwepo huko alikokuwepo.
Sasa huko alikokuweko ni nini kilichomuondoa? Okay, mwisho wa siku tutasema ni Adolf Hitler aliwaua, si ndio?
Mm.
Maana ndio historia inatuambia hivyo.
Mm.
Lakini sasa hivi kuna sadaka huwa zinatolewaga makanisani za kuwarudisha Wayahudi mahali walikotawanyikia huko nini, huko duniani huko.
Mm.
Kwa sababu ni ukweli, kwa mujibu wa Biblia ukisoma inaelezea kuwa Wayahudi walitawanyika, na kutawanyika kwao si haijaanza leo. No, kipindi hicho hicho wakati Yesu Kristo amepaa kwenda mbinguni, miaka hiyo ukiangalia nyaraka za kina Paulo, nyaraka za kina Yakobo, wanaandika kwa wale Wayahudi waliotawanyika. Sasa unakaa unajiuliza, hawa walitawanywa na nini? Umeona, hao waliokuwa wametawanyika na ilikuwaje kwaje mpaka wakanini wakaondoka? Kwa sasa ukisema Wayahudi waende wapi? Kwani kabla ya mwaka 1947 Wayahudi walikuwa wapi?
Walikuwepo.
Walikuwepo. Sasa kwa nini?
Mwakilembe, nikuulize kidogo.
Ehe,
Tumesema historia inayobeba sana hawa wa Palestina kwamba pale ni kwao, na hiyo sio hiyo ni historia ipi?
ehe, ndio.
Maana kuna modern history na ancient history.
Ah, mina ehe, yes,
Modern history hii ambayo tunafundishwa na hizi makala ambazo wameziandika watu kadha wa kadha kuhusiana na kwamba huyu wa Palestina pale ndo walikuwepo, hii ni modern history.
ehe, eh, yes,
Hii ni modern history. Lakini mmoja kwenye ancient history, wa Palestina wenyewe pale sio kwao, na pale hawakuwahi kuwepo.
sawa. Hilo ni sawa kabisa.
Na wao pia ni wahamiaji, wao pia ni wahamiaji kama walivyo wahamiaji wengine walitokea kusini mwa Asia, Southern Asia ndiko wakotokea kutoka maeneo tofauti tofauti wakaingia pale.
Aha, aha, aha,
Tunaelewa? Kwenye ancient history BCE, before the common era, miaka hiyo, before the common era, miaka hiyo, maana ni kwamba hata Palestina wenyewe pale hawakuwepo. Ni majina yamekuwa yakibadilika badilika, mara waliitwa Philistines, Wafilisti.
mm,
Hata wewe una uhakika gani kama Wapalestina wa leo ndo Wafilisti wa miaka hiyo?
aha,
Mara waliitwa hawa Wakanani. Wakanani sio Wapalestina wa hawa wa leo.
mhm,
Philistines sio Wapalestina hawa wa leo. Mara si unasema si wengine si Wayebusi, sio wakina nani? Si Wayebusi sio Wapalestina hawa wa leo, ni tofauti. Ni kana kwamba pia hata Wayahudi wa zamani sio hawa wa leo, ni tofauti. Kwa watu wa kwanza kabisa kuishi pale Palestina hawakuwa Wapalestina, hawakuwa Wayahudi wa leo, walikuwa ni Kanani, the Canaanites.
mhm,
Na Wakanani Mwakilembe walikuwa ni watu weusi,
mm. Watu weusi.
walikuwa ni watu weusi.
Mhm,
Ndio Wakanani walikuwa ni watu weusi, ndio walioishi pale miaka mingi sana, walikuwa ni watu weusi.
mm,
Sasa makabila yamekuwa makabila kila baada ya karne moja, kila baada ya karne moja, kabila moja, lugha moja hupotea duniani.
mm,
Lugha inapopotea maana yake ni kwamba kabila moja linafutika duniani. Kila baada ya miaka 100 lazima makabila moja, mawili, matatu yafutike duniani.
mm,
Sasa wale wa miaka ile sio hawa wa leo.
mm, mm,
Wafilisti sio Palestina.
mhm,
Wapalestina hawakuwa Wafilisti.
mhm,
Wakanani sio Wapalestina.
mhm,
So Wakanani hawakuzungumza Kipalestina.
mhm,
Hawakuwa Waarabu wa Kanani. Hawakuwa Waislamu wa Kanani.
mm,
Philistines hawakuwa Waarabu.
mhm,
Hawakuwa Waislamu Philistines. Yebusi hawakuwa Waarabu. Hawakuwa Waislamu wa Yebusi.
mm,
So ukiniambia mimi kwamba ni nani ana hatimiliki ya kubaki pa mwenye ardhi ile, nitakwambia hamna mwenye hatimiliki pale hata mmoja, isipokuwa njia pekee wanayoifanya watu ni wazungumze, mmoja akubali kuto kukubaliana ili kuepusha mauaji yanayoendelea.
mhm, eh,
Mwisho wa siku, the nature will take its nature.
mhm,
Mwisho wa siku utakuwa tu hivyo. Lakini kwa hivyo wanavyoenenda kwa kuuana, watauana sana, watamalizana sana.
eh.
Ndio nasema hivi, basi kama wameshindwa kukubaliana katika kukubaliana katika kwao, mmoja huyu anavimba, huyu anavimba, acha basi wamanyang'au wote ni manyang'au kwangu, kwa sababu mtu ambaye anaweza akamua mwenzake kwa sababu ya ardhi akamua, wote ndio wamelaaniwa wote.
Mm, mm. Wewe umeanza kulaani mataifa ya Mungu eh?
Sasa ukiniambia mataifa ya Mungu Mwakilembe,
Ah.
ukiniambia mataifa ya Mungu, maana pale ni sehemu takatifu kwa Wayahudi, sehemu takatifu kwa Wakristo, sehemu takatifu kwa Waislamu, sehemu takatifu sio kwa kina nani huko, sehemu takatifu.
Mhm. Wewe Mwandagasi, wewe Mwandagasi, wewe sikupati vizuri sasa eh?
Sikupati vizuri bwana. Wewe naona kwa sababu umeanza kuyalaani mataifa ya Mungu, hata mtandao umeanza kusumbua sasa bwana. Mwandagasia.